Faida ya saba ya kwenda kuhiji, ndugu Muislam, ni kujibiwa dua zako. Ukifika Arafa dua yako itajibiwa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema katika hadithi sahihi kabisa, dua yaumi arafata mustajabu, dua ya siku ya Arafa inajibiwa. Ukifika Arafa ukiinua mikono, madhali huombi maovu, Allah atakujibu dua yako. Na dua zenu za huku, dua zenu za huku vipi? Naweza kunakishi, naweza kuzinakishi dua za huku, nikaweka munakasha na dua, kwa sababu nina maneno mazima kabisa. Mtume Muhammad anasema la ta'murunna bil ma'rufi au la tanhaunna 'anil munkari au la yusallitanna Allahu ashrarakum fayad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Anasema Mtume, amrishaneni mema lazima, katazaneni mabaya lazima. Mkikataa kazi hii, Mungu atakuchanganyeni na waovu wenu. Nyie na waovu mtakaa pahali pamoja, mmechanganywa. Ikifika kipindi hicho, wale wema wenu wataomba dua na hazitojibiwa, hazitojibiwa. Maka ukienda Arafa unajibiwa, kwa sababu watu wakiwa Arafa Allah anaona wote ni wageni wake, ni wema wale. Kwa hivyo dua yako inakwenda, inakwenda ukiwa Arafa. Hii ni faida namba 7. Kinyume chake ndiyo hasara, kinyume chake ndiyo hasara.